Ya bwana, mambo vipi? Ni wakati mwingine tena ndani ya Pambe TV. Tumekuja leo siku ya leo katika chuo cha serikali za mitaa. Kwa kuna shughuli leo humu ndani. Kwa hiyo nitaongea na watu wawili watatu kujua ni kipi alichokuwa nakifanya leo, ni kipi wamekipata na ni kipi watusimulia siku ya leo. Ya, lakini pia nimepata bahati ya kuongea na mmoja wa walimu ambao alihudhuria katika mkutano huu au kikao cha wana TCLA. Kwa hiyo nitataka ni kipi alichokipata au ni kipi ambacho amekiona cha ambao anatazama sasa hivi. Mwalimu, habari za saizi?
Habari za saizi ni nzuri kabisa kabisa.
Shikamoo bwana, shikamoo.
Mara kwema kabisa.
Kwema. Unaweza kukaa?
Unaweza.
Kama ilivyokuwa siku ya leo tulikuwa na tumeona kuna mkutano pale wanafunzi wako wa TCLA kwa na mkutano wa kujengana tu kuongea mawili matatu. Ni kipi ambacho umekiona wale watoto wanacho ambacho wewe pia kama mwalimu pia na wewe umepata cha kujifunza? Ni kipi ambacho binafsi umekiona pale?
Kwanza kabisa kabla sijakujibu swali lako, ni vyema kwanza kumshukuru Mungu kwa nafasi iliyopatikana leo pale darasani, hasa hasa kwenye kile kikao ambacho kimeendelea leo.
Sasa. Okay.
Kwa kweli bila Mungu nadhani mambo yasingefanikiwa, ila kupitia yeye sasa na uongozi wa chuo kwa ujumla tumelifanikisha lile jambo la kikao chetu cha wanafunzi wa TCLA.
Ni kweli. Okay.
Hasa hasa swala ambalo lilikuwa la msingi pale ambalo mimi nilijifunza pale ni swala zima la ushirikiano katika kufanya kazi zetu za jamii.
Okay.
Unajua sisi ni wanajamii siku zote. Ukiwa mwanajamii lazima ujifunze kuishi na watu, ujifunze namna ya kujua namna gani ya kuweza kuendana na mienendo ya watu mbalimbali. Kwa walichokifanya wanafunzi wangu wa TCLA ni ujumbe tu, sio tu katika darasa lao, lakini pia kwa taifa kwa ujumla, kwamba haya mambo yanawezekana, hasa hasa mkijipanga vizuri.
Okay. Je, kwa ambao sasa wanakutazama na hawajakujua bado jina lako, wengi wanakufahamu kwa jina gani?
Kwa majina, mimi naitwa Mwalimu Joakim January Chisanza kutoka idara ya maendeleo ya jamii. Ni mwalimu wa masomo ya maendeleo ya jamii pamoja na saikolojia.
Je, unahisi kwa wanafunzi wako kuna ushirikishaji wowote ambao wewe kama mwalimu unaupata kutoka kwa wanafunzi, yani ushirikiano kutoka kwa wanafunzi wako kama TCLA vile? Je, kuna namna moja au nyingine kwa na matatizo yako wanapata fursa ya kuja kuelezea?
Kwa kweli niwe mwazi kabisa, mimi ni mmoja wa mwalimu ambao nawafundisha hao TCLA na ni vijana wangu na wafahamu.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ofisini kwao ni kama nyumbani.
Okay.
Wengi wamekuwa wakipishana kuingia na kutoka, matatizo mbalimbali, kushare mawazo mbalimbali, kujadiliana maisha mbalimbali, na vitu mbalimbali kuhusiana na maisha kwa ujumla. Kwa hiyo niseme kwamba tu kwamba kweli hapa kwao ni hii ofisi kwao ni nyumbani. Kwao wanaingia na kutoka kila siku.
Basi kwa mpenzi mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi, tunapata mengi kujifunza kutoka kwa mwalimu. Inavyoonekana sio kwamba ni leo tu ushirikiano umeanza, lakini imekuwa kwa ni kama desturi na ndio kitu ambacho sisi wengi tunajifunza tukijua kwamba ushirikiano na umoja ambao unafanyika kati ya wewe na aliyekuzidi ni kitu kimoja cha msingi sana. Nilikuwa niko na mwalimu Chisanza, alikuwa ananielekeza mambo matatu ambacho pia yeye amejipata kama mwalimu. Je, kwa nini kutazama sasa hivi unaweza ukamshauri nini kama mwanajamii au mtazamaji wa Pambe TV, unamshauri nini yeye kama anayekutazama?
Jamii kwa ujumla kwamba katika maisha jaribu kuwa na watu, kuwa na mtaji wa watu, sasa katika kuijenga taifa letu, kuijenga jamii yetu, kuijenga familia yetu, hasa familia nzima ya LGTI au chuo cha Hombolo. Bila ushirikiano, bila kuwa na wanajamii, mambo hayawezi kwenda.
Nikushukuru sana kwa kunipa muda wako. Ningependa pia niruhusu niondoke kwa sababu umenipa ushirikiano, nikushukuru sana. Na kwa wakati mwingine nitakapohitaji ushirikiano kutoka kwako nitakuja nikuone ofisini kwako.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana ofisini kwetu.
Asante sana. Ulikuwa unatutazama pia, tuko bado tunazidi kuongea na mwalimu na tunazidi kuingia mpaka kule tuongee na baadhi ya viongozi kujua ni kipi ambacho kwa anakifanya leo. Kuendelea kuwa nasi, tutazame mwanzo mpaka mwisho. Asante. Kwa hiyo nitaanza na mwanadada mmoja hapa hivi. Namuona yuko tayari kabisa kwa kuanza. Dada, karibu tuanze. Njoo tu dada.
Asante.
Mdada, mambo vipi?
Mambo poa, mzima.
Mzima? Wanakuita nani?
Naitwa Madam Suzy o Suzy Simon.
Oh, Suzy Simon. Suzy Simon, siku ile mlikuwa mnafanya kitu gani mndani?
Tulikuwa tunafanya party ndogo kutengeneza connection, kujifunza mambo ya mahusiano na pia na utunzaji wa fedha, yani rasilimali watu na rasilimali fedha, umakini na utunzaji na matumizi pia.
Okay, je, unahisi baada ya kufundishwa mndani kuna kitu ambacho watu wengine wamekipata au walichokitegemea sana ni kula tu? Maana nilikuwa na chakula mndani nimekiona leo.
Chakula ni sehemu ya mwisho kabisa, lakini watu wamejifunza vitu vingi sana. Mfano mimi hapa nimejifunza kwamba natumia kidogo, nawekeza kidogo. Unatumia, unakula chote, unapata, unakula chote, lazima uwe na akiba.
Je, kwa nini imekuwa ni kama desturi yenu nyewe mara kwa mara kufanya kitu kama hichi? Maana nimesikia ni mara ya pili hivi mnafanya. Je, ni kwa nini imekuwa kama desturi yenu kufanya kila mwaka mkiingia mwaka wa masomo?
TCLA ni wamoja, umoja wetu unatufanya tufanye hiki tulichokifanya tena leo.
Ah, asante sana madam. Kwa hiyo umoja na ndio umoja mliokuwa mnautafuta leo. Je, miongoni mwenu mnapokuwa kwenye mazingira darasani kule kuna umoja ambao unaonekana miongoni mwenu au bado kutakuwa kuna makundi fulani fulani?
Hapana, sisi tuna makundi kwa sababu sisi tunawakilisha TCLA. Anaweza kama anazungumza, lakini Ben anazungumza kwa niaba ya TCLA. Kwa TCLA ni kitu kimoja.
Huyu Beni umemzungumzia, Beni ni nani?
Ben ni CR wa TCLA A B.
Asante sana madam, nashukuru kunipa time yako. Basi nazidi kuongea na watu wengine mbalimbali kujua ni kipi alichokuwa nakifanya siku ya leo, na kuna brother hapo naye namuona naye yuko tayari kabisa. Brother, mambo vipi?
Safe fresh vipi mwana?
Mzima?
Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Najim Abasi Biemero.
Wewe ni mwanafunzi na ni mwanachuo hichi chuo?
Mwanafunzi na ni mwanachuo hapa.
Kozi gani unasoma?
Nasoma TCLA.
Ah, kumbe naongea na wenye tukio, kiongozi pia lakini.
Mimi ni kiongozi.
Una uongozi gani kwenye hichi chuo cha serikali za mitaa?
Namshukuru Mungu amependeza. Nimeteuliwa kuwa waziri wa mahusiano na kuabudu katika chuo cha serikali za mitaa.
Kama nianze kwanza na waziri wa sana kuabudu, niongee naye kama waziri, niache na kwanza kama mwanafunzi. Je, kwa serikali yenu ya uongozi wa Lugiso ni vitu gani ambavyo mmevifanya kama nani mahusiano kwa kuabudu? Maana ninavyoelewa mahusiano ni sekta nyeti na ina mambo mengi sana. Je, kama mahusiano kwa kuabudu mmefanya kitu gani ambacho kuhakikisha mahusiano ya wanafunzi yanakuwa ni mazuri?
Kwanza namshukuru Mungu katika kipindi changu cha uongozi mpaka nakaribia kustaafu sasa hivi nimebahatika kufanya mambo mbalimbali. Kwanza nimejaribu kuishawishi serikali ya wanafunzi mpaka sasa hivi imetoa rambirambi kwa wanafunzi ambao walikuwa wakifiwa na baba, mama au mlezi, mtu wake wa karibu, yani kimaanisha mlezi yani. Lakini pia nimejaribu kuongea na mashirika mbalimbali, yamekuja kuongea na wanafunzi kutoa semina mbalimbali. Kama unakumbuka ndugu mtangazaji, kuna shirika lilikuja hapa la mambo ya mazingira, lakini pia tumesafisha wanafunzi kwenda kwenye mikutano ya hadhara mjini. Kwa hiyo ni kudumisha mahusiano, lakini pia tumeenda kwenye taasisi ya rushwa.
Mahusiano mazuri.
Kwa hiyo wanafunzi wetu kidogo katika kipindi changu cha uongozi tumejaribu kuboresha tofauti na nyuma tulivyokuwa.
Hebu tuishi hapo, tukae hapo kwanza. Kama kiongozi umefanya mambo mengi na kuna zile kulaumiwa. Je, kama kiongozi kwako challenge za kulaumiwa kwako unazichukuliaje? Je, kwa mfano baba mbona sija unachukuliaje?
Kwanza ukiwa kiongozi unabidi ukubali mambo matatu, yani ukubali kudharauliwa, ukubali lawama na challenge kama hizo ni pati ya uongozi. Kwa hiyo wewe unazichukua na unaziishi yani.
Okay, basi turudi leo. Leo mlikuwa mna sherehe na ni mambo mengi mmeyafanya siku ya leo na nilibahatika kuwa mmoja wa watu ambao walihudhuria siku ya leo. Je, wewe kama kiongozi, kama mwanachuo, kama mwanafunzi, ni kitu gani ambacho umekipata hapa siku ya leo?
Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa wanadarasa waliofanikisha kufanya hii sherehe kwa sababu wameonyesha umoja, wamenifundisha kitu. Hapa tunatokea sehemu tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti, lakini kupitia sherehe yetu ya leo kwanza nimejifunza tuna umoja, yani in case hata tukimaliza shule tutakuwa na umoja pia. Yeah.
Basi nikushukuru kwa kunipa time yako hapo, nashukuru sana.
Asante.
Tazama ndani ya Pambe TV ni mambo mengi ambayo tumeongea na tutazidi kuongea. Tumefika hadi ofisi ya mwalimu na tutazidi kuongea na baadhi ya watu kujua ni mambo gani ambayo siku ya leo alikuwa anafanya na ni kipi ambacho ametuandalia. Lakini nikushauri tu ambao unatazama video hii hapa, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi pita kabisa ufanye kusubscribe na utakuwa umetisha like kisha share. Ndani ya Pambe TV habari za uhakika zinapatikana huku huku.